أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا وذهاب همومنا وأحزاننا حبيبنا المصطفى محمد بن عبد الله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في حق ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا، وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر كبيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، ولله الحمد حمدا كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله وحده، صدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده، لا إله إلا الله وحده، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah haqqa hamdi, na baada kumtakia ziada tena ziada na ziada rehma na amani si mwingine bali kipenzi chetu si sote Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Napenda kumwomba Allah jalla fi ula kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rahma zake na peponi pamoja na sayyidil awwalina fi firdausi al-a'la, atukutanishe tuseme Waislamu pamoja amin, tuseme amin, amin ya rabbal alamin. Na namuomba Allah jalla fi ula awatakabalie hija zao mahujaji baitillahi alharam, awarahisishie ibada zao ziwe nyepesi ziwe rahisi, na warudi kwa ahli wao wakiwa wametakabaliwa ibada zao salimina ghanimina ghaira khazaya wala maftunina, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomneemesha binadamu, basi ni wajibu kwa huyo binadamu aitumie hiyo neema katika manfaa, manufaa yatakayomletea faida katika dini yake na dunia yake na akhira yake. Na Allah jalla fi'ala anapotuneemesha na neema yoyote ile, hiyo neema ni mtihani ya ima ipo mikononi mwetu au kwa watoto wetu au katika majumba yetu au katika nafsi zetu, ili apate kutuona katika kila neema kati ya neema tutazibakisha hivyo hivyo ni neema au tutazigeuza kuwa ni nakama, zikawa masul, tukawa masulina amama Allah yaum alqiyama, zikabadilika hizo neema kuwa ni maswali magumu siku ya kiyama au ni uzito katika sahifa au madaftari yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, anatuneemesha neema ngapi sisi Waislamu? Neema ambazo kama laiti Waislamu tutajua kuzitumia na tukaelewa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuneemesha na neema hizo, basi hatutozitumia ila kwa muradi aliyoutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na laiti Waislamu wa leo Waelewe makafiri wanaitakia nini hii dini. Laiti Waislamu waelewe kwamba kama kuna nusra ya umma huu, basi makafiri wanajitahidi kuichelewesha hiyo nusra isiwe karibu, bali ichelewe zaidi na zaidi. Katika umma leo, ndugu zangu Waislamu, kuna neema ambayo tunaihesabu katika neema kubwa kabisa kati ya neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nazo, nayo sio nyingine bali ni neema ya telefoni ya mkononi. Neema hii, ndugu zangu Waislamu, asilimia kubwa ya Waislamu leo imewabadilikia kuwa ni nakama, na siku ya Kiyama watasailiwa namna walivyozitumia simu zao za mkononi. Na bila shaka, ndugu zangu Waislamu, nyiwe wenyewe mnashuhudia namna gani leo telefoni ya mkononi imewaweka mbali Waislamu wengi na kujua Qur'ani yao au kuitazama kwa jicho. Muislamu leo anaona vigumu kufungua msahafu kwa sababu telefoni yake ya mkononi ina msahafu. Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, ni kitabu cha Allah ambacho lazima tukirudie baina ashiyatin wa duhaha au kila wakati. Muislamu leo, ndugu zangu Waislamu, anaijua telefoni yake ya mkononi kuliko anavyomjua mke wake sawa sawa. Muislamu leo, ndugu zangu Waislamu, anaishi na telefoni ya mkononi ikiwa mkononi mwake, kwa sababu walikosea kuiita telefoni ya mkononi, labda ingeitwa telefoni ya kabatini ingekuwa nafuu kidogo. Lakini telefoni ya mkononi leo, ndugu zangu Waislamu, imekuwa ndiyo rafiki wa kwanza na wa mwisho wa Muislamu. Bali imefika, ndugu zangu Waislamu, hatufichani mimi na nyie kwamba Waislamu leo hata kuzungumza katika majalis, katika vikao vyao hawazungumzi hadi wanaagana. Mama mmoja ananiambia akisema, anasema kwamba mimi kawaida yetu, desturi nyumbani, watoto wangu na wajukuu zangu kila Alhamisi huja kunitembelea au kushinda nyumbani. Nikasema masha Allah, hiyo ni neema. Lakini akaniambia Alhamisi ijayo nimewaita kama kawaida, lakini nina sharti. Kamuuliza sharti gani mama? Akasema nitakuwa nimesimama mimi mwenyewe mlangoni kama askari kanzu. Akasema khairun insha Allah, na bunduki utakuwa nayo mkononi au vipi mama? Manake hapa inaonyesha labda umeshafanya pasipoti ya kuingia au kutoka nyumbani, au kuna kibali cha kuingia au kutoka. Akasema hapana, nitakaa na mkoba wangu au nitakaa na kikapo changu pale mlangoni. Nikamwambia khairi insha Allah taala. Sema kila atakayeingia jambo la kwanza kulifanya ni kwanza aiweke telefoni yake ya mkononi au iPad au iPod, kwanza aingize hapa, aitie katika mkoba, alafu ndio waingie mmoja baada ya mwingine. La sivyo hakuna ruhusa hata mtu mmoja kufungua simu yake au iPad yake au iPod yake mpaka wananiaga. Nikamwambia khairun insha Allah. Akasema la, wiki iliyopita wamekuja hapa. Hebu fikiria Sheikh Rashid, wallahi hadi wanangu na wajukuu zangu wameondoka nyumbani, hatujasema sentensi moja yenye kufahamika, hatujazungumza maneno yenye maana, hatujazungumza lolote lile ambalo litaonesha kwamba tumemaliza maudhui moja hadi tukaimaliza, kwa sababu kila mmoja yule mwenye iPad, huyu mwenye WhatsApp, huyu sio mwenye iPad, huyu sio mwenye nani, iPhone, nani, kila mtu na wao ndio iPad. Kwa hiyo kila mtu ameshughulika, ndugu zangu Waislamu. Tena wengine utawakuta wanashtuka, wanaacha kile kikao ghafla, watu wanashtuka pale, sababu ameshika telefoni yake ya mkononi, mmekaa kimya kama hivi, anashtukiza kwa kwa kwa, anacheka nini? Kuna mvuta bange au mhashish au kichekesho katika telefoni yake ya mkononi. Vijana leo, ndugu zangu Waislamu, wanaagana kukutana katika majlis min almajalis, wanapigia telefoni, tukutane pahala fulani.
Wallahi ndugu zangu Waislamu, ukiwaona ukiwakuta vile wanavyozungumza utashangaa. Kila mmoja ameshika telefoni yake ya mkononi, kichwa chini. Kwa hiyo hao ndio maana hata baadhi ya banati leo wanamshukuru Allah sana tena. Kwa nini? Wasema zamani tukienda katika masenta haya ilikuwa wallahi hatusalimiki na macho yalikuwa juu juu, leo macho yote yako chini, wanaona telefoni. Kwa hiyo ghadhul basar, kuinamisha macho, watake wastake wameinamisha. Na sababu nini? Masaa 24 leo Muislamu, ndugu zangu Waislamu, anamaliza sio chini ya masaa 17 katika masaa 24 akiwa na telefoni yake ya mkononi. Ni muda sio mdogo ndugu zangu Waislamu. Hata kitu fulani kati ya vitu ambavyo anavifanya vya kawaida katika maisha yake, anaona kwamba vinamchelewesha zile message, barua za telefoni yake zinazoingia. Kwa hiyo anakuwa wengine wakiwa wanakula chakula cha kawaida cha mchana au cha usiku, telefoni ipo katika paja na paja la kushoto, na huku mkono wa kulia unashughulika kupeleka matonge, lakini jicho kama kinyonga, unajua kinyonga, jicho moja huku na jicho moja kwenye matonge, anaweza kupitisha hata mfupa shekhi, hana habari, kwa sababu ya haoni. Muislamu wa leo amekuwa haoni, hasikii, akiwa anayo telefoni ya mkononi. Vijana wanapigiana telefoni wakutane pahala, wakikutana kila mmoja katika kiti chake au katika sehemu waliokaa katika kikao, basi ukiona wanavyozungumza na wanavyojibiana, wallahi ndugu zangu Waislamu utashangaa. Yani ndio hakuna ila yeye ndio wanajichekesha tu, akili zao zote zipo katika telefoni, hadi wanaagana. Nasema hakuna kitu cha maana kilichosemwa, wamekuja kuonana tu, lakini macho yao saa zote yapo katika nini? Telefoni ya mkononi. Bali imefika ndugu zangu Waislamu, hadi watu wengine wameona ni bora zaidi kukaa na telefoni zao za mkononi, akiwa ndio mke wa kwanza, mke wa kwanza asli amekuwa ni mke wa pili. Unawakuta hata katika kitanda cha ndoa, huyu na 50 zake na huyu na 50 zake, kila mmoja na telefoni yake ya mkononi. Huyu anasema umesikia na huyu umesikia. Basi umekuwa ndugu za Uislamu, maisha yote, masaa yote ya dhikri, masaa kuna kucheleweshana sala. Leo mtu akianza kutumiwa vichekesho, mambo ya upuuzi yasiyoongeza katika thawabu wala yasiyompa faida katika maisha yake, bali mengine ni maasi katika maasi, ni uongo au uzushi. Wameshughulika Waislamu na mambo yasiyoleta faida kabisa katika dini yao, na asilimia kubwa ya hizi message ambazo zinatumwa katika telefoni za kisasa hizi za hivi screen touch hizi, basi utakuta zote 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 au asilimia 90 ya imma kichekesho au kucheka watawa au kuicheka dini. Nasema ndugu zangu Waislamu, kama wapo watu watakaokuwa sababu ya kutoipa dini hii nusra, basi wa kwanza ni Waislamu. Nitakupeni dalili. Tunaona kwamba makafiri wanapoitukana dini wakamchora Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura zisizopendeza, na wala haifai kumchora Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wakamekti Mtume kwa filamu yoyote ile, hizo filamu na hizo picha na matusi wanayomtukana Mtume yanawaacha wasiokuwa Waislamu waisome dini, hatimaye watu wengi kuijua dini na kusilimu. Kumbe makafiri wanapoitukana dini wanaleta Waislamu wapya katika dini, lakini kwa upande wa pili Waislamu wanapotukaniwa dini yao, wengi wao wataua, watachoma, wataandamana maandamano yasiyokuwa na hikma.
Hatimaye watafanya nini? Watafukuza watu walikuwa wanaona sema hii dini ya irhab. Sasa nani aliyeleta watu katika dini na nani aliyefukuza watu katika dini? Walioleta Waislamu katika dini ni wasiokuwa Waislamu, walioichukisha dini ni Waislamu wenyewe kwa tasarufati zao ambazo zinaacha wengine wachukue fikra mbaya kuhusu hii dini. Dini ya fujo, dini ya kuua. Na sababu nini, ndugu zangu Waislamu? Waislamu leo wao wenyewe, wao kwa wao wanawashana moto, wanaziwacha cheche za fitna ya kuchoma au kuunguza au kufanya hayo kutumia telefoni za mkononi hizi hizi. Mambo mangapi ndugu zangu Waislamu? Taathiri ya telefoni ya mkononi leo siyo ndogo, na hatutoi mihadhara kuhusu telefoni ila kwa sababu umma leo umelazwa, umeachwa usione kulia wala mbele wala kutumikia dini yake, washughulisha masaa yote kuona telefoni zao za mkononi, risala imekwenda, risala imerudi. Wallahi ndugu zangu Waislamu, telefoni ya mkononi ni neema kama tutajua kutumia. Mimi sisemi wala mimi ndugu zangu Waislamu sio adui wa maendeleo, lakini adui wa kuondolewa Waislamu katika dini yao. Tusibadilishe maendeleo yakawa ni maondoleo, Waislamu wakatolewa katika Qur'ani yao, wakasahaulishwa dini yao, wakasahaulishwa kwamba wao kuntum khaira umma, umma ulio bora, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Laiti Waislamu watumie chombo hii katika amri bil ma'ruf, kuamrisha mema na kukataza maovu. Imefika amri ndugu zangu Waislamu, mpaka vijana leo wanatembea barabarani, labda subhanallah taala, ndio sema huyu mtu vipi huyu anatembea ikiwa macho yake, alafu huyu anatembea kaenda hatua mbili tatu. Shakuwa masala ndugu zangu Waislamu, laysat bihayina, sio rahisi hii masala na wala sio ya kuinyamazia. Vijana wetu ndugu zangu Waislamu leo wanatumiwa na wasio kwa Waislamu au makafiri au Mayahudi na mambo ambayo yanaharibu aqida ya Muislamu, mambo ambayo yanamuacha Muislamu aelewe dini yake sivyo au sivyo inavyotakiwa. Waislamu leo wanatumiwa ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahadithi ambazo sio sahihi bali ni uzushi, hata katika udhaifu dhaifu sio. Bali Waislamu leo wanategwa katika mitego mingi sana ndugu zangu Waislamu. Muislamu leo anatumiwa risala, risala yenyewe inazungumzia au inaanza mwanzo wake, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sasa aliyekuwa hana ilmu akiona tu kwamba ni hadithi ya Bwana Mtume asema ama nimepata cha kutuma leo Ijumaa. Kwa hiyo akiona tu kwamba kuna ile qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa au ndio kichwa cha habari, basi atatumia listi ya telefoni yake yote, contact number zote atatumia ile message. Kumbe wamecheza hapo. Na saa zingine utakuta hadithi ya kwanza tu amenitumia mmoja katika hizi messages zinazotumiwa, nikapata darsa iliyokuwa kubwa kabisa. Kantumia hadithi za Mtume takriban ziko 10 au 9 kama sija, katika risala moja refu sana. Maana unapeleka screen touch, peleka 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 hadi ufike chini. Sasa kumbe ni hadithi ya kwanza tu ile ndiyo iliyo sahihi, zilizobaki zote ya imma uzushi au dhaifu, zingine wala hazifai kuzituma kwa sababu zinaharibu aqida ya Muislamu. Anamuelewa Mwenyezi Mungu vingine na inavyotakiwa, anaielewa kiyama vingine na inavyotakiwa. Kwa hiyo dini yake imechanganywa juu chini. Nikamtumia risala, namwambia kabla hujatuma au huyo aliyekutumia kwanza mstopishe asiendelee kutuma hizi hadithi. Akasema kwa nini shekhe? Ni hadithi za Mtume. Akaniuliza, nikamwambia lakini sio hadithi sahihi. Sasa usione vibaya, Wala usishtuke ukaambiwa na Muislamu wa leo, na sababu ni kukaa mbali na kutoisoma dini na kujua neno sahihi au dhaifu. Anauliza ndiyo nini siyo sahihi? Basi hata kama hilo haulijui, ina maana hata hiyo hadithi ya kwanza ambayo ndiyo iliyo sahihi peke yake kati ya hadithi 10 hujui kama ni sahihi au sio sahihi. Umetuma tu ili muradi ametaja bali nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hapo ndugu zangu Waislamu, tuelewe kwamba makafiri wanacheza game hapo, au mafasiki wanakupa hadithi ili atake kuficha unafiki. Hata binadamu akitaka kuficha unafiki wake anafanya nini? Atakuchekea chekea, uso wake utaonekana ni mkunjufu, lakini moyo wake, ndani ya moyo ana undani na hikidi na chuki. Huwezi kujua yaliyomo ndani ya moyo. Unaona kwamba uso wake kunjufu, anakutabasamia, si ndio? Sasa na makafiri wanacheza hivyo hivyo. Sura ya message mwanzo pale ilipotumwa hadithi iliyo sahihi, kumbe ni mfuniko tu umeziba vingi vya kuharibu Waislamu wengine. Ndio maana unakuta hadithi zingine za ajabu kabisa, soma sijui wapi mara 360 chini ya uvungu sijui. Subhanallah, ndugu zangu Waislamu, hadithi za ajabu, yani ukiiona tu hata kama hujasoma. Mimi wananifurahisha sana baadhi ya wanafunzi wetu, watu wa mkono kwa mkono hadi peponi. Kwanza kabla hajatuma ile risala ameipokea pale kwa pale, ananitumia au anatumia mashekhe wengine, sema shekhe, nimetumiwa hadithi lakini naishakia au sijui, sina ilmu. Je, hadithi hii ni sahihi kabla sijaituma? Au nimepokea hii message ambayo inazungumzia labda sera ya Mtume, je, nionee shekhe, je, inafaa kutumia Waislamu? Kwa sababu leo unakuta ewe Muislamu, mtego wa pili huo, anakutumia mtumaji risala au message katika telefoni yako ya mkononi, ukiiona mwanzo vice versa, manake ile kwambia juu nzuri, sasa igeuze, anakutumia dua. Ukiisoma hiyo dua utakuta dhikri za ajabu za kumsifu Mwenyezi Mungu na kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua ya ajabu kwa uzuri wake. Dua haina neno kwa uzuri wake. Dua inafaa kabisa kuiomba, lakini ina mushkila mmoja mkubwa hiyo dua. Pale chini pale mtakuta hadithi hii inarudiwa mara nyingi, ili mtu aipe nguvu meseji yake au hadithi yake. Anatuma hadithi ifuatayo, anasema hivi: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema sallallahu alaihi wasallam, atakayesoma dua hii, man qaraa hadha ad-du'a thumma 'allamahu ghayrahu adrakathu shafa'ati yawm al-qiyamah, atakayesoma hadithi hii au dua hii kisha akafundisha wenzake au wengine, basi nitamuombea msamaha au shafaa, uombelezi siku ya Kiyama. Acha uzuri wa dua, tuone hii hadithi hii. Hii hadithi hii utaikuta mimi mwenyewe labda kuanzia imeanza matelefoni ya hivi na hivi, nimeshaipokea hadithi hii chini ya kila message, sio chini ya mara 30 au 40. Kwa kila mtu leo ili ayape nguvu maneno yake au hadithi yake au makafiri. Mtume anasema, ndugu zangu Waislamu, man kadhaba alayya mutaammada au mutaammida falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakaye niongopea akanizushia kwa makusudi, basi huyo ajiandalie makazi yake motoni. Tayari ni mtu wa motoni. Wewe unatuma mangapi katika hayo unayotumiwa bila kutafakar wala kuuliza yanafaa kutuma au hayafai? Unatuma haujui umetuma nini. Sisi wengine ambao labda ni Waswahili, ukiona message ya Kiarabu tutuma.
Serikali leo inadhibiti, na nyewe wenyewe mnaona hatari ya hizi risala. Watu wangapi leo wamefedheheka, picha zao zimeonekana katika magazeti, na sababu ni telefoni za mkononi. Waliohukumiwa miaka, waliohukumiwa miezi, na sababu ni neno. Neno. Inna rajula la yatakallamu bilkalima, mtu husema neno, min sakhati llah, lililojaa ghadhabu ya Allah, yahwi biha 70 kharifa fi nari jahannam, linamtupa hilo neno miaka 70 katika moto wa jahannam. Hilo neno itakuwaje? Message imejaa, unaivuta hivi na kuvuta na kuvuta na kuvuta, bado haiishi hiyo message. Ukiisoma hiyo message imejaa upuuzi mtupu. Bali wengine, ndugu zangu Waislamu, katika message zao zile anakwambia kama kweli ni wewe ni Muislamu wa kweli, itume. Sasa hapo mtu ukiona message kama hii, kwanza kuna upotovu, kuna uzushi huku juu, chini kabisa anakwambia kama unampenda Mwenyezi Mungu tuma message hii. Kama kweli wewe ni Muislamu unaipenda dini yako, itume message hii. Kama unaamini kiyama, itume message hii. Wengine wanabaya zaidi, anakwambia itume hii message, na kama hujatuma baada ya siku 3 utadhurika. Namjua mmoja anakwambia hivi hivi, namjua katika message hiyo ameandika, namjua mmoja alidharau, baada ya siku 3 akafukuzwa kazini, bibi yake kafa, mke wake kamkimbia, mtoto sijui kafanya nini, mtoto kaanguka. Balaa, mtu maskini aliyedhaifu asema subhanallah, tatumia wote mimi, kesho ogopa. Makafiri wanacheza hapo, ndugu zangu Waislamu, kutaka Waislamu waelewe dini yao vingine na ilivyo tofauti kabisa na vile inavyotakiwa wao waelewe hii dini. Dini hii ndugu zangu Waislamu, la ikraha fi din, haimlazimishi mtu. Wewe unapotumiwa message lazima uitume. Je, umelazimishwa na Mwenyezi Mungu au na mtu kama wewe? Na wengine, kabla sijasahau, anakutumia message, katikati ya message wewe bila kuhisi anakuapisha kiapo, anasema wallahi alazim, baada ya mimi kuisoma message hii nitaituma. Alafu chini anaandika nini? Kumbuka umeshaapa kwamba utaituma. La ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Anakwambia kumbuka umeshaapa. Juzi imekuja message inasema Mwenyezi Mungu amlani yule aliyekojolea msahafu na mpe maradhi mabaya siyopona katika utupu wake. Katikati unakuta wallahi alazim, baada ya kuisoma message hii nitaituma. Chini anakwambia kumbuka, kama kweli unaupenda Uislamu na unamuamini Mwenyezi Mungu na una uchungu ya tokeo ulilotokea, itume message hii, kumbuka umeshaapa. Sasa ndugu zangu Waislamu, hivi dini yetu inakubali haya? Dini yetu ndivyo inavyotaka haya? Je, sisi ni watu wa kulanilani? Ya imma tuwe sisi ni watangazaji wazuri wa dini, ya imma tuwe wenye kuitukana au kuitukanisha hii dini, kufatana au kutumia telefoni zetu za mkononi. Wallahi ndugu zangu Waislamu, tusije tukabadilisha neema ikawa nakama. Wewe inakutosha ujue kwamba siku ya kiyama viungo vyako vitakushuhudia, mojawapo ni mkono. Kwa hiyo angalia unapopokea na unapoandika na unapotuma. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikuulize kuhusu yale unayoyapokea, lakini baada ya kuyapokea, Muislamu anatoa hoja, anasema Yani unajua mimi nikipata upuuzi kama huu na watumia risala au fatwa inayokataza lile jambo walilotuma, au nawaambia nawakemea ile hadithi waliyotuma, na jamani, hadithi hii ina walakin au dhaifu au ni uzushi wa kumzushia Mtume, nawaambia hivi. Sasa anapotuma mmoja wao kichekesho, naandika na muhadhar, nawaambia bwana, hilo jambo kwanza halijawahi kutokea. Anasema bwana, msituaqad, msi nini? Msituaqad bwana, msifanye dini hii ni ngumu. Yani watume uongo, watume matusi, watume mabaya. Mimi hadi sasa sijazungumzia watu wabaya, azungumzia hadithi ya Mtume. Tena kuna baadhi ya link kabla sasahau, ndugu zangu Waislamu, nataka nizungumze mengi kuhusu hatari za telefoni. Kuna baadhi ya linki unatumia, unaambiwa ingia hapa utakuta Qur'ani nzima, kisha itume, kisha itume iwe sadaka jaria ya kwako na wazazi wako baada ya kufa kwao. Unakuja kufungua, wakihakikisha Waislamu wengi wanaotumiwa Qur'ani kamili kwa tachi moja tu, utakuta ni baadhi ya Qur'ani ambazo wamezileta Mayahudi na makafiri katika umma ili utume Qur'ani zilizobadilishwa au zilizoharifiwa. Ukiona pale sadaqatun jariya, yani mimi hii message nikihifadhi leo itaendelea, nitapata mvua ya thawabu nikiwa kaburini. Kumbe umetuma Qur'ani iliyoondolewa jihadi, iliyoondolewa lile, iliyokuwa imegeuzwa maneno, imetolewa maneno, imesambaratishwa juu chini. Hatuhakikishi. Hakuna kitu rahisi leo kama Muislamu apate message, copy and paste peleka, copy and paste peleka. Ndio maana imefika katika baadhi ya familia, ndugu za Uislamu, hadi pamepatikana mashakil baina ya mtu na mke wake, hadi mke kuaga nyumba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya telefoni ya mkononi imekuwa ndiyo mke wa kwanza, imekuwa mke wenza leo, sio kama zamani wake wawili watatu. Mke wa kwanza na wa mwisho, wala hana haja ya watatu waliobaki, ni huyu telefoni ya mkononi. Nakwambia ndugu zangu Waislamu, asbaha an-nasu mudminin. Ni kweli tumepata taaruf, waliojua kuzitumia hizi telefoni kwa kuwa zenyewe ni neema, wamepata faida kubwa zilioje ndugu zangu Waislamu. Hii program bila kufichana, program inayoitwa WhatsApp imekusanya familia nyingi sana. Ni neema kwa wale waliojua kuitumia. Kuna baadhi yao wamefanya magroups. Hizi group wamezifanya kwa ajili ya tafsiri ya Qur'ani. Kila leo wanatumia tafsiri ya aya moja, aya moja, aya moja, aya moja, hadithi ya Mtume na maana yake na tafsiri yake. Groups zingine kazi zao kupeleka misaada, kujua hali za mayatima, wako mkono mmoja wakisaidiana katika lengo la akhira, wameshikamana kama vile kundi moja, mkono mmoja katika namna kusaidia masikini au kufikisha misaada ya watu. Wengine wamefanya groups zakiwa ni za mandugu, imekuwa silatul raham, saa zote watu wanajua na hali fulani yuko wapi pale, ameshajibu fulani yuko wapi pale, kwa pale. Yani kidogo kuna watu wamejua kutumia hikma katika hilo jambo, ikawa ni neema, silatul raham ipatikana hapo. Lakini kuna baadhi yao ndugu zangu Waislamu, kuna wengine wamefanya unafiki humo humo katika haya haya magroup. Unamkuta mmoja wao subhanallah taala anakuwa ana group moja labda kaifanya yeye, kisha katika grupu hilo kuna mashekhe wawili au shekhe mmoja. Kwa hiyo katika grupu hili utamkuta masha Allahu, alhamdulillah, tabaraka rahman, katuma hadithi, katuma aya. Kumbe khabithul amali huyu ana grupu lingine, ana grupu lingine huku. Grupu hilo Limejaa matusi matupu, limejaa ubaya mtupu, bali limejaa filamu na picha za seksi ndani yake. Ukimwona huku unasema ni shekhe, ukifunguliwa pazia la, yani tuseme jadalan, mtu umefunguliwa pazia, umuone huku huyo na umuone huku mtu huyo huyo, utasema subhanallah. Hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja katika Surat Al-Baqara, akasema Subhanahu wa Ta'ala, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna. Sikilizeni, WhatsApp ipo katika Qur'ani, naam. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wanapokutana wale walioamini watu wema wanasema tumeamini kama nyie. Group la nani? La watu wema, au kuna shekhe humo. Wa idha khalau ila shayatinihim, wakiwa chemba peke yao na mashetani wenzi wao, qalu inna ma'akum sisi tupo pamoja nanyi, wale tunawafanyia istihzai tu. Inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, wale tunajifanya tu mbele yao kwamba sisi ni watu wa qala Allahu qala Rasulullah, hakika yetu sisi ukweli wetu ni hivi tulivyo na nyinyi mashaitani wenzetu. Allah anawajibu anasema nini? Allahu yastahzi'u bihim, Mwenyezi Mungu ndio anawafanyia kejeli. Wanafikiri kwamba wanamficha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote. Wanafikiri labda akili zao mbovu zimewaambia Mwenyezi Mungu haelewi teknolojia, na hili ndio teke limewaijia litawatupa katika moto wa Jahannam kwa kuelewa huko. Wanaelewa kwamba Mwenyezi Mungu anatuona huku tu upande wa wema tunakotuma Qur'ani na hadithi, huku hayupo. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yeye yupo nanyi popote pale mtakapokuwa, popote pale, ukiwa katika email, katika iPad, iPad, inini, iPhone, ainani, wote yote yupo nawe, na utakuja kusailiwa. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika masikio unayoyasikia ukatumiwa na ukayasikia, ukatumiwa nyimbo katika telefoni yako ya mkononi au telefoni yako ya ile tone yenyewe ya kuringi unapopigiwa au ukipokea message ikawa ni mziki, ukasikia na ukasikilizisha, masikio yako yatakuja kusailiwa siku ya Kiyama. Inna as-sam'a wal basara, unayoyaona yapo aina mbili, ya imma uyaone yakiwa ni mabaya, ya imma uyaone na uyakatai yasikubaliwe moyoni, usije ukaulizwa siku ya Kiyama kuhusu hayo. Ya imma uyaone na uyakubali na moyo wako uyakubali, uyafurahie na uyatume. Ina maana wewe umeungana mkono na nani? Na wale wabaya walioituma, na wewe kama wao. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, anawacha waendelee katika upotofu wao, waogelee katika upotofu wao. Tena akasema subhanahu wa ta'ala, ulaika alladhina ishtarau ad-dalala. La ilaha illa Allah. Ilitakiwa telefoni iwe ni neema, kwa pesa zao wamenunua upotofu, wamenunua kile kinachowapotezea dini yao na akida yao na maisha yao. Wallahi nafikiri tunakubaliana mimi na nyie kwamba anaweza kuwa shekhi katika mashekhi, mkajua kama yeye nani ni shekhe, na namba yake na yako labda wewe naye mnazo namba, mkiwa mkitumiana message, labda shekhe labda hata by mistake ametaka kufuta ile message iliyo mbaya iliyo chafu, labda akakutumia wewe, pale kwa pale fikra zako kuhusu shekhe itakuwa nini? Hata kama amejenga Jina lilokuwa limefika mbinguni, kila mtu anamsema vizuri huyo shekhe. Kwa message moja tu ameporomoka yeye na jina lake hadi asfali safilin. Kwa hiyo message unazozituma, risala unazozituma zinaonesha shakhsia yako au personality yako, wewe ni nani. Inaonesha wazi wazi wewe unaficha nini. Ulaika alladhina ishtarau dalalata bilhuda. Mali unazopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna suali mahsusi ambalo Waislamu au watu wataulizwa siku ya Kiyama, wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Mali ulizitoa wapi na ukazitumiaje? Kuna watu ndugu zangu Waislamu leo wananunua telefoni za mkononi za kisasa kwa sababu ya vichekesho tu. Tupate kutumiana mhashish rah, mhashish karudi, mhashish kaacha, mhashish huku kazikwa huku kafufuliwa. Basi tumpiga bangi, mpiga bangi, mpiga bangi, mpiga bangi. Ndio maana hata subhanallah, yani unashangaa saa zingine hawa watu wanafikiria vipi mpaka watunge vichekesho vingine vya ajabu kabisa. Hata ndugu Kobe kaingia katika vichekesho. Mtume alikuwa anafanya mzaha, innaka tumazihuna ya Rasulullah, ya Rasulullah unatufanyia mzaha. Asema walakini la aqulu illa haqqa, la aqulu illa haqqa, sisemi ila yaliyo sawa. Ina maana aseme ila yale yalikuwa ya kweli yaliyotokea. Sasa jamaa ananitumia message, anasema siku moja Kobe amekwenda katika hoteli akaomba chakula, mwenye hoteli akamwambia, wewe Kobe hujui kama sio hoteli ya Makobe? Kwa akamchukua yule Kobe akamvugumiza nje akamtupa. Sasa anasema eti baada ya miezi miwili yule Kobe karudi, kwa sababu yule Kobe hadi afike kachukua miezi mingapi kule alikovugumizwa, kule alikotupa huko. Sasa ile karudi mpaka amechukua miezi miwili hadi arudi tena hotelini. Kisha alipofika pale jamaa ameshasahau mwenye hoteli, eti Kobe anamwambia bwana usinisukume. Baada ya miezi miwili. Yaani upuuzi, mambo hayana maana kabisa. Mtume alikuwa akifanya mzaha. Mnajua nyewe wenyewe, Mtume siku moja sallallahu alaihi wasallam amejua na bibi kizee. Bibi huyo anamwambia, ya Rasulullah, niombee nikufuate peponi. Mtume akamwambia nini? Hivi haujui kama vibibi kizee haviendi peponi? Avingi, sio mzaha ndugu zangu Waislamu. Bibi kaanguka analia ule. Laireti ya reti, ningekufa kijana mimi wallahi, nimefika huko hiyo hamna pepo tena. Kalia bibi. Kumbe Mtume akamwambia utaingia ukiwa kijana. Bibi kafurahi, kacheka. Na hata sisi tukisikia hii hadithi leo ni miaka 1400 hadi leo Mtume katuchekesha, lakini mzaha uliokuwa wa halali kabisa. Leo utashangaa vitu vya ajabu kabisa ndugu zangu Waislamu, Waislamu wanatumiana. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, ulaika alladhina ishtarau dalalata bilhuda, kwa pesa zao wameenda kununua upotofu. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, fama rabihat tijaratuhum, biashara yao haijapata faida, hawajapata faida, hawajajua neema, uzuri wa neema hii wamebadilisha kwa nini? Ni naqama. Wama kanu muhtadin, wala hawakuwa wenye kuongoka. Ni muhimu ndugu zangu Waislamu kuelimisha watoto. Leo mtoto wa Kiislamu mwenye miaka 6 7 ana telefoni mkono wa kulia na telefoni ya pili mkono wa kushoto na iPad mkononi. Wazazi hawalei. Mushkila uliokuwa mkubwa kabisa ni kwamba leo wazazi hawalei, hawalei watoto wao. Kila mtoto ana iPad, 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 wamekaa kimya, hawajui wanaona nini, wamecheza nini. Wallahi ndugu zangu Waislamu, wallahi hatari ni kubwa. Amenijia mtoto kati ya watoto siku moja, ambia uncle, hebu nishushie, nataka nishushie mchezo. Akanipa ile iPad yake ile. Kuja kuona pale alipofikia, ndugu zangu Waislamu, nilifumba macho nikalifanya hivi.
Liende kwanza, audhu bikalimati la itamati min sharri ma khalaqa wa daraa wa bara. Filamu ya sex mbele yangu, mtoto miaka 6 7. Ina maana alitakiwa abinye tu aingie. Mtoto anamchukua mama au mtoto anakuja shule anakwambia nimemwona fulani ana nini, ana iPad mkononi, kalialia machozi mawili matatu, haya twende tukampitie huyo mtoto wa jirani ambaye anayo iPad tukamnunulie. Anachukua na hao, nataka imekuja mpya mama, imekuja mpya, acha yeye ya Khalfan, nataka hii hapa. Kila siku mapya, kila siku mapya, kila siku mapya, hayaisha haya. Utaisha wewe na mtoto wako, hayajaisha haya. Kwa hiyo mama anamnunulia, wala hana muraqaba, amekaa yeye na mume wake chumbani au yeye na mke wake huko chumbani, kila mmoja na WhatsApp yake, kila mmoja na watoto, kila mmoja na iPad mkononi. Hakuna mawasiliano baina ya watoto na wazazi. Na mtaona na mtanikumbuka mwaka huu, mwaka wa ma-iPad na ma-iPod na iPad, mtakuja kuniambia result za watoto wa nyumba za aina hii zitakuwa namna gani. Kuna wazazi wengi mwaka huu watalia, na sababu kutofanya muraqaba. Hivyo umnunulie mtoto iPad kwa hoja anataka kucheza michezo, alafu kuna kitu kinaitwa market au Play Store. Kuna kitu ukiingia pale shusha ukitakacho. Makafiri wamecheza hapo pia. Mtoto anaingia huko katika Play Store, anasema nataka games. Thubutu ufungue games, thubutu wewe mwenyewe ewe mzazi, fungua, ona games ulizompa mtoto wako. Shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini. Nakwambia hivi, utafanya hivi, utasema a'udhu bikalimati bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Mwenyewe automatic kama ni mcha Mungu. Sasa umletee mtoto wako kwa hoja acheze tu games, kisha aje aone, afungue pahala palipokuwa tena picha za mwanzo, ze icon ya kuingia umo inavyovutia, mtoto hatoona mchezo kamwe, haingii kwenye mchezo tena, atakaa kuona maseksi matupu, kwa lugha nyepesi. Samahanini, lakini nataka kufikisha message. Tutazungusha lugha huku na huku, watu watoke hapa hawajanielewa. Sexy. Wakiingia pale yule mtoto hivi, mnafikiri atatoka? Hatoki tena, ataanza kutafuta ya aina yake. Nimeingia shule moja, wallahi ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ya binti wangu, nikawa amenitangulia mama mmoja, yupo pale katika chumba cha mudiri, headmaster. Kwa pale namuona yule mama mdomo umemkauka, hana kauli. Mudira. Sema khairi inshallah mama jamani, ishtaka ikamkatika kauli sasa hivi mama ana nini? Kapa khairi inshallah. Sema mwanangu, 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 mwanangu. Hivi anafanya. Hivi hivi nakwambia mwanangu, ana neno kusema. Akatuliza yule mama, kisha akauliza hadi asabi shaflana khairi inshallah. Sio mtoto wangu anasema maneno wallahi mimi na baba yake hatujawahi kuyasema. Ametoa wapi siku mbili tu shule? Katoa wapi huyo maneno? Mimi na baba yake wallahi, mimi na baba yake hatujawahi kuyasema wala hatuwezi kuyasema tukiwa peke yetu. Hatuwezi. Mtoto anayesema kaitoa wapi ya mudira? Kaitoa wapi? Wanayetoa wapi? Umo umo. Twende. Twende. Watoto ndugu zangu Waislamu, baada ya muda sio mrefu, kwanza mwaka huu result za watoto wetu katika nyumba ambazo hazidhibiti kuwa mikononi iPad za watoto, mtakuja kulia. Msifikiri ni maendeleo au nasema, narudia tena ndugu zangu Waislamu, mimi sio adui wa maendeleo, lakini namna gani Muislamu anapokea hayo maendeleo kufatana na maadili ya dini yake. Ikiwa kuna namna ya kumwacha huyu mtoto au kumdhibiti huyu mtoto katika utumiaji wa kutumia iPad au telefoni ya mkononi, akawa anakwenda kufatana na maadili ya Kiislamu, nani atakataza? Hakuna shekhe atakayekataza. Lakini mtoto umwache michezo michezo. Kuna baadhi ya watu wanajua namna ya kuweka password, secret number. Kwa hiyo mtoto akitaka kwenda popote pale pachafu hawezi kwenda huko. Kwa hiyo mtoto anakuwa nini? Ana amani. Lakini watoto hawa wa leo high kamatic wanaitwa high kamatic, hawakamatiki tena. High Kiswahili na Kizungu, high kamatic. Sasa wewe unamfungia mtoto wako password nini nini nini, hawezi kuingia huko, si ndio? Anakwenda shule, kule shule utakuta kuna mahijack akiifanya tap tap tap, babako bana, babako naye kafanya nini? Eti kanifungia. Wallahi babako naye bana, samahani, lakini babako nitamcheka huyo. Hajui huyu baba huyu. Njoo nikufundishe kesho, kesho njoo nalo, kesho njoo nalo. Anamfungulia pa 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 pa, baba akija kuliona kuta na password. Tawachezea wale wao, khatar bin danger. Kuna watoto ni khatar bin danger. Kwa hiyo anakuja mtoto ameshafundishwa huko shule na rafiki zake au shoga zake. Hapa sizungumzii watoto wa kiume tu, ndugu zangu Waislamu, watoto kwa ujumla, wakiwa ni hawa au ni hawa. Watu wasipelekee akili zao zisiwapelekee kufikiria nazungumzia watoto wa kiume tu, na banati zetu vile vile wamejua mengi sana, akili zao zimevurugwa na sababu ya utumiaji mbaya wa kutumia telefoni za kisasa au iPad au iPod. Na nyie ndio iPad, wazazi ndio iPad. Ikiwa kuna nidhamu, sikilizeni kwa jitihada zangu mimi mwenyewe, na haya ndiyo ninayoyafanya kwa watoto wangu. Sisemi kama watoto wangu hawana haya, hapana, wana haki ya kujua maendeleo, waende up to date na wakati, lakini nimedhibiti. Mtoto wa leo anahitajia nini wakati anafungua haya maendeleo ya kisasa? Kila dakika 5 pita pale, kaingia wapi? Wewe unaweza kuwa unamwacha mtoto acheze game kidogo, anakuwa na mama kaingia, hayupo, anarudi pale. Usimwache mtoto wa kisasa akacheza peke yake zaidi ya robo saa. Nakwambia usimwache peke yake zaidi ya robo saa, na awe mbele ya macho yako. Hasa masulia inazidi kwa akina mama waliokuwa na watoto nyumbani. Nakwambia wanatoka wanaingia huku na huku, alafu wanarudi. Pita kidogo, umeona. Pita, unajipitisha tu, unafagia fagia, unafutafuta, kumbe macho pale. Ikiwa kuna nidhamu, basi kuna nidhamu ambayo ya kuweka wakati wa masomo na wakati wa mchezo, ili watoto wako wafanikiwe katika masomo yao. Kwa hiyo siseme kwamba kuna wakati wa mchezo na wakati wa masomo, bali kuna siku za mchezo na siku za masomo. Jumamosi, awasikilizeni hiyo ratiba hiyo, kuanzia Jumamosi hadi Ijumaa. Kama unamtakia kheri mtoto wako, fata barnamiji hii, sema insha Allah Muislamu, na uwe mkali, lazima wao wenyewe baadaye waizoe kwa hikma na mawaidha mema, so ukali wa kupiga, yani katika wawe sarima katika kufata nidhamu hii. Mtoto hana ruhusa, hana ruhusa, marufuku nini Waislamu? Marufuku kuwa na iPad au iPod mkononi kuanzia Jioni ya Ijumaa, jioni ya Ijumaa hadi siku ya Jumatano anapotoka shuleni. Mmenifahamu? Ndio nidhamu. Mtoto hana ruhusa ya kuona iPad, iPod mkononi kuanzia Ijumaa jioni au Ijumaa baada ya maghrib hadi Jumatano jioni anapotoka shuleni. Kuanzia Jumatano unampa ukiwa unamchunguza, anayo kucheza Jumatano, Alhamisi na Ijumaa asubuhi kama utampa ruhusa hiyo. Alafu anarudi tena kwenye masomo, si baadaye wanalikizo miezi mitatu minne, atacheza hadi apasuke. Lakini wakati wa masomo tunataka watoto wetu wafanikiwe, ila isipokuwa ndugu zangu Waislamu, kama mtoto atahitajia kwa masomo kutumia vyombo vya kisasa kama ni laptop au hili au lile, usimnyime. Lakini ikiwa kwa sababu ya mchezo tu wakati wa masomo, ndugu zangu Waislamu, waliofikia wakawa watu wenye kuashiriwa kwa wema wao na uzuri wao, nafikiri walifikia hivi hivi. Wallahi ndugu zangu Waislamu, man lazima alwisada lam yablugh alsiyada, atakayekuwa mwenye kulalala, yani wao wenyewe shuleni wanaambiwa man jadda wajad wa man zaraa hasad, atakayekuwa ni mwenye kufanya jiddia katika kazi, basi hiyo ndo atachuma mazuri, atavuna mazuri. Lakini mwenye kucheza cheza mchezo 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 hivi, mnafikiri mtoto awe na iPad chumbani kwake, wazazi mmelala, huyo mtoto hivi? Kuna watoto hawalali, wanakwenda mashuleni macho mekundu. Mchezo ni jambo linalovutia mno. Umemaliza hili na kuja hili, alikuachi. Kwa hiyo Waislamu tutahadhar na yale wanayotutakia makafiri. Waislamu leo tumelazwa katika kuona kimoja tu, hakuna kingine. Lazima Qur'an iwe na nafasi katika maisha yetu. Lazima tujue tuwe na hikma katika utumiaji wa mambo ya sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundishe yale yaliyokuwa ya sawa, awahifadhi watoto wetu. Namalizia kwa sababu labda mmechoka, namalizia kwa kiburudisho kidogo. Bado ule saa ngapi sasa hivi? Namalizia insha Allah Taala kwa kisa kifupi cha kumalizia. Anasema shekhe mmoja amepigiwa simu na mtu akasema, shekhe, huyu jamaa anamhadithia kwamba alikuwa katika safari zake akapigiwa simu na jamaa, anasema kwamba bwana, mke wa fulani amefariki, mke wa fulani amefariki, kwa hiyo mpigie simu huyu jamaa atafute namna, samahani, mama mkwe, yani mama wa